Mama Queen!
Abe.
Nana! Wewe ni bubu eti. Mimi naita mara tatu mara tatu upo tu unanisikia uitiki. Mdomo huna. Wewe ni mjinga eti. Ni mpumbavu.
Za jioni kwanza mume wangu.
Mada sio za jioni, mada ni kwamba nakuita kwa nini uitiki? Unisikii?
Lakini mume wangu, kwa nini wewe kila siku fujo, kila siku vurugu? Ulimwambia kaka yangu utabadilika, lakini ndio ungaliki unaongeza yale yale yenye.
Mnyamaza mjinga wewe. Na akili timamu wewe. Yaani mimi mwanaume wa nyumba naita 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 naita, unanisikia tu na uitiki. Achana mambo ya kuita na kuitika. Kwa hiyo umetoa hizo ngwala ngwala zako za ukaenda kwa kaka yako ule Kiandunje kumwambia mambo ya asili ya ndani. Kwa hiyo unaona mimi naye kuzungumza ni kwamba haiwezekani mpaka unywe mikolongosho uende kwa kaka yako kumwambia kwamba mimi napiga vyombo ni wanawake.
Sasa ulikuwa unataka nifanye aje kwanza?
Wewe hujafundwa wewe. Baba na mama yako hawajakufundisha, ndio maana huna adabu wewe mjinga wewe. Mambo ya asili ya nyumba unaenda kutoa nje ili ya nini? Haya, umemwambia mimi napiga vyombo, umefaidika nini?
Kwa hiyo vyombo upigaje? Sitakukuta mimi.
Sasa nikwambie kitu kimoja mke wangu, nasikia?
Hapana, mimi nimechoka.
Ah, usinishike. Tumbavu. Jangili. Wewe ni mjinga. Unanishika mimi kidole mimi mwanaume. Halafu naongea naona koloma. Yaani natoa sauti naona natoa sauti. Nitakumwa wewe. Nitakufanya kitu hamna. Nitakutengeneza. So umetengenezwa na Mungu naona kwamba haitoshi. Nitakutengeneza, nitakuongeza mjinga. Amekuja hapa nyumbani anakoloma, tena ananivimbia, anapandisha sauti. Ananiita mimi mjinga mpumbavu. Mwanamke. Ndio maana kwanza wote hamna akili. Yaani wewe na kaka yako wote akili hamna. Ndio maana akarefuki kapo kapo tu kanaendelea kushuka chini.
Basi.
Nikajinga. Ai! Hii nyumba inakushinda. Unanielewa?
Aswa imenishinda.
Ehe. Mwanzo ulitaka kuondoka akakurudisha nani kaka yako huyo Andunje. Chukua mabegi, ukiona kwamba huwezi kuvumilia na maisha yangu mimi niliyochagua kuyaishi. Chukua kolongosho, nenda. Nikikurudisha niite mbwa, niko hapa. Ukishinda kuniita mbwa, niite mfuzi, niko hapa. Chukua begi, go. Tusipelekeshane.
Sikiliza nikwambie kitu. Kuondoka nitaondoka tu kwa sababu hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Hatutakaa kila siku ngumi, kila siku kelele, kila siku pizake kama watoto wadogo. Unanisikia? Na mimi ni mtu mzima, ninafikiri na nina akili. Sasa subiri maamuzi.
Una akili. Ungekuwa na akili usingeenda kutoa mambo ya ndani unaenda kumpelekea kaka yako.
Nilimwambia.
Ah!
Nilimwambia na nitamwambia.
Wewe! Nyoko, mbwa! Mbwa! Mbwa!
Yaani kaka, mimi sielewi. Kitu ambacho sielewi ni hichi.
Ndio.
Meshi nani shemeji abilomboka. Yalombwela eno. Alobwele ni kama ubenake mumukorogana kile kyanga kile kyanga kile kyanga. Sasa tatizo ele e. Tatizo ni nini kakangu?
Sikia nikwambie mdogo wangu. We bado ni mdogo sana. Hujakuwa, hujajua mambo ya ndoa. Sasa kwanza mimi siwezi kukulaumu wewe kwanza kuja kunishaurisha jambo hili. Ninamlaumu mke wangu ambaye hana zipu kwenye mdomo. Wakati tunaoana tuliambiwa kwamba mambo ya asili ya ndani ni ya ndani. Kwa hiyo amekuja kukwambia wewe mambo yetu kwamba ili iweje.
Kaka, ungwene byangene. Dongo ungwene. Ole etu emo batu tabikomanya. Ole alobe machi sawa? Na kama alobe machi kama mwakorogana afa bweline. Na kama bwele ni eki nadura ichi oshauri ya japo pona bweni weni ele mwanu sawa nile mwanu e. Sawa, nile mwanu e lakini napasho shauri yao mbakali kwa tenda ikeli kwa nanyo nyumba kwa shauri yao bekaka. Bitobe nibe mu mshisha inana. Inachwa no bweline sababu ya we na mke wako kukorogana ni kitu gani? Japokuwa mimi ni mtoto.
Zege. Zege nikwambie. Jina lako la Zege nashangaa kwangu linatoa maneno, lakini kwa wanawake linakuwaga ni gumu kutoa. Sasa sikia nikwambie kitu cha msingi, sawa? We bado huna uwezo wa kunishauri mimi kaka yako. Mimi naweza kushauriwa na watu ambao tayari wako kwenye ndoa, sio wewe ambaye bado hujaoa. Halafu masuala ya ndoa yangu mimi yaache kama yalivyo. Wewe ni mdogo wangu, ninakuheshimu, tena ni mdogo wangu wa mbali. Tena huyu mke wangu nitakuja kumfanya kitu hamna. Kwa sababu Hajafundwa nyumbani kwao, ndio maana hayo yote yanatokea.
Sasa kaka, hiyo unajisikia vizuri unavyomtesa mke wako eh? Kaka, japokuwa inishiki changa lakini tayari tena ni wewe mtoto iki changa tu hata na shauri ya mtu wope. Sio hivyo kakaangu.
Zege, mimi ni nani?
Naam kaka. Wewe ni kakaangu.
Sasa kama mimi ni kaka yako, funga domo. Tena iwe mwanzo na mwisho kuingilia masuala ya ndoa yangu. Sawa?
Mimi sijaingilia masuala ndoa yako kaka, ila mimi nakushauri.
Hata nikikwambia tatizo, wewe utanishauri nini? Ni jambo gani utakalo nishauri wewe kwenye ndoa? Kwa sababu hujui, unajua nini kwenye ndoa? Kipi unachokijua wewe kwenye masuala ya ndoa? Unajua hata kimoja?
Japokuwa sijui mambo ya ndoa, ila najua jinsi ya kuishi na watu.
Basi tusiharibiane siku, sawa?
Kaka.
Tusiharibiane siku.
Hiyo tabia sio mzuri.
Haya masuala naomba yaishie hapa na usirudie tena kuniambia masuala kama haya. Unanielewa? Ukija hapa njoo kwa habari zingine, bora uniambie una njaa unataka kula, lakini sio niambie masuala ya mke wangu.
Mimi siwezi.
Hey!
Nasema hivi, leteni huku, leteni huku. Mbona nilikuwa nakuheshimu?
Jamani, sasa
Leteni huku, leo naoa mtu leo.
Muzane, muzane, muzane. Muzane nga. So.
Na wengine watafundishwa kutokea kwako.
Mke wangu jamani, sasa tuniachie jamani, tuongee. Mbona mnafanya hivi jamani?
Shemu, hapo hatuwezi tukaelewana shemu, mwachie kwanza. Leo kwanza shemu.
Nimwachie.
Sasa manje.
Ndio, mwachie kwanza shemu.
Manje. Iyo ngeso yavuye ko nari nzi uri umwana mwiza, nabona witonda.
Ye? Ni mwana mwizi.
Mwana mwiza huyu.
Wewe ni mtu ambaye nilikuwa naheshimu sana tena sana. Na nikakukabidhi dada yangu ili umuoe. Dada yangu amekuwa hivi. Umekuja nyumbani umemtoa dada yangu alikuwa mnene sana, hakukuwa hivi. Leo nitakuvunja miguu leo.
Na mke wangu, niachie basi tuongee jamani.
Dunia ya leo.
Wewe una la kuongea wewe. Una la kuongea wewe.
Shemu.
Wewe ni mwanaume gani lakini? Eh?
Nisamehe tu mke wangu, nisamehe tu mambo tu ya kujua.
Tuliza basi hasira shemeji. Tuliza hasira.
Hasira utaniambia hasira. Nisikilize kwanza, nisikilize nikwambie. Lolo lusuku noyaka mto iye, noyaka mto. Kukunja kumbororo yako wewe.
Shemeji panga,
Mshenzi wewe.
Vitu byongea nose bino, vile vitu byongea nose.
shemeji panga jamani, eh?
Nimeongea, dadangu.
Tuelewana.
Sikia nikwambie kitu.
Eh? Tuelewana bufu. Ana hasira tuongea.
Bope tabile bibio bope.
Kalme.
Eh? Wimipanga nibiki? Ako kazi wanje nibiki?
Hamna shida tu.
Usi umugore wawe? Eh? None nibiki? Ako kazi wanje nibiki?
Boss hapo.
Mwambie, mwambie. Mwambie ni nini?
Hari ibintu ariko ndatahura.
Haya.
Ongea, ongea.
Nini?
Hinge nakubwire, sawa?
Mhm.
Uyu unye, sawa?
Mhm.
Umunsi umwe twarahuye kw'ibarabara.
Mm.
Urumva?
Yaani najisikia kuchanganyikiwa na vurugwa.
Yaani na mimi nimevutiwa na wewe sana. Kwa jinsi ulivyoniambia tu hauna mke, huna watoto.
Jamani. Ndio.
Mimi napenda mwanaume ambaye hana watoto wala mke.
Ndio mimi yaani mimi niko single. Niko single, yaani unavyoniona. Yaani hata mwanamke kwenye mahusiano sijawahi, ndio kwanza nataka nianzane na mke wangu.
Yaani nitafurahi sana.
Yaani ukiwa na mimi, mimi ndo wa kwako peke yako mpaka unakufa na kuzikana.
Haki ya Mungu. Mwenyewe nakupenda.
Alafu mimi nikipendaga napenda wewe.
Kweli?
Ii jamani.
Usinidanganye.
Ii. Mimi nikipenda, ninapenda mpaka kulia nalia. Alafu najuaga kubembeleza.
Eh.
Ii nadeka nafanyaga mpaka nakucha nang'ata. Jamani.
Yaani usijali.
Kama nikubalie.
Mimi nimekukubali. Tena nakupenda kiroho safi.
Jamani. Jamani, asante, asante jamani. Ii, unanichanganya. Hii. Sasa unajua wanasema kwamba mchuzi wa mbweha unanywa wa moto au wa mbwa.
Ni kweli.
Sasa tusicheleweshe cheleweshe mambo. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Nipate namba yako ya simu ili tuje tupange ni lini tukutane, uje hata kazini kwangu upajue.
Yaani kwa jinsi nilivyokupenda natamani hata tupige picha ili nikutie kwenye profile yangu.
Jamani, unanitoa picha.
Haki ya Mungu.
Jamani. Nikae pozi gani?
Nimekupenda.
Jamani.
Yoyote.
Sasa ngoja kwanza nifikirie mapozi. Kuna msanii mmoja huyu, kuna Diamond, kuna huyu Harmonize, Konde Boy.
Ingia kwa Konde Boy.
Konde Boy, Jeshi.
Eh, jeshi.
Jamani, Jeshi.
Gani?
Leo imependeza baby sana.
Imetosha.
Nzuri.
Nabadilisha na staili lingine. Hii jamani, kama niko kwenye jukwaa.
Kia Mungu.
Eh?
Baby inatosha.
Umeonaje hiyo?
Safi.
Jamani. Unanichanganya wewe afu unabonyea kwenye mashavu wewe jamani.
Asante.
Jamani.
Love you.
Asante jamani.
Kwa hiyo tutaonana lini?
Tutaongea namba yako mnipe.
Leta nikupe. Yaani sasa hivi nakuweka kwenye profile yangu upendeze.
Nipe na mimi nina litambo. Hii niliuzaga ng'ombe. Alafu kazini kwangu nitakuelekeza utakuja eti.
Kazini kwako?
Mimi ni manager, niko kwenye kampuni kubwa tu.
Kia Mungu.
Naingiza mshahara, ndo maana nakwambia hata ukitaka nyumba najenga.
Namba yangu hapo.
Jamani. Jamani.
Tutaongea.
Sawa jamani. Asante jamani, jamani. Jamani mtoto jamani. Siku yangu imeenda vizuri hii. Jamani.
Urumva changira ndamugira umugore wiwe.
Ya.
Mimi sio mkaji, lakini yani hapa na huyo ubuyu si mume wako.
Yanipe mama. Mume wangu, mume wangu. Kafanya nini tena?
Ah, mume wako ndugu yangu kanitongoza.
Ah. Kawaida hiyo kwangu sio mapya.
Alivyokuwa mshenzi, ngo hana mke, hana watoto, bado kijana, bado bikira mwanaume. Na ushahidi ninao ndugu yangu. Video nikamkamata na picha anavyoji unaziona? Yani na wazo.
Uso gani tena?
Hey. Njoo. Kubera iyi ngeso ntituyishaka, iya vyombo hatuitaki tena. Sawa?
D'accord.
Rero ari wewe ufate ingingo itomoye kuri uyu mugabo, kubera uyu si umugabo ni igisigo.
Okay.
Huyu kazi yake anaenda kuchukua wanawake wa watu kule, anawaleta humu, anakuja kuwapiga vyombo humu. Vyombo humu ndani. Humu bof bof. No kama ile bombe.
Genda buhoro.
Leta hizo.
Yo azane bakokwana.
Ahari abagabo ntihagwe bara. Ahari abagabo ntihagwe bara.
Eh?
Wala
Mbiriza, mbiriza.
Ahari abagabo ntihagwe.
Kama. Ka wundi. Wahora unyiyorobe kafu. Aha mu kazi wanje ufise umugore ndamuzi. Naguhaye akazi umbwira aho ushaka gutera imbere, wubaka n'umugore, abana mubarere neza, ufatana n'abakobwa, ukazana ngaha.
Iyo ngeso sinzi yayikuye.
Okay. Umviriza rero ndakubwira.
Nusa waikuye.
Ntavyo namuhora.
Wewe ceceka ceceka
Ndo madili yao hao, ndo vitu yao, wanajuana.
Sawa. Reka rero kuboneza ngaha ku kazi, ntimumwicire ngaha. Jewe icyo ngomba mfate ni uko yomvira ku kazi, agafata ivyiwe vyose
Murakoze.
Boss, boss, boss.
hanze.
wewe
A, B, C, D.
hapa malaya, wewe ni mchafu hujawahi kuoga hata siku moja toka uzaliwe wewe.
Rimwe, kabiri, gatatu. Mumvire ngaha.
Kakangu twende, pita huko. Pita huko.
Hoshi.
Nenda kachukua mizigo, twende, twende, twende.
Buke buke turagiye.
Mviraho.
Tembea.
Ngaha.
Hey, hey!